Chandimu mwanangu, nimekutoa hapa nataka nizungumze na wewe. Nahitaji kujua ukweli wako kwa sababu mpaka sasa hivi unakaribia kunivua nguo mimi baba yako. Hichi unachokizungumza ni kweli kinatoka kwenye kinywa chako au kuna kitu hapa ambacho hakiko sawa?
Baba, mimi mpaka sasa hivi siamini kwamba wewe huamini hichi kitu ambacho mimi nakiongea. Yaani unaamini kwamba ninachokiongea mimi ni utani. Lakini ukweli utabaki kwa vile vile mzee wangu kwamba ule ujauzito aliokuwepo nao binti wa Mkojani ni wa kwangu mimi.
Chandimu, kwa nini umeamua kuweka wazi sasa hivi? Kwa nini umeamua kuweka wazi sasa hivi? Na unajua kabisa sisi tuna vita kubwa. Tunapambana na Anduli Idi Amin. Leo wewe hii tena unaleta tena balaa kama hili kweli? Mimi naweka wapi sura yangu?
Baba, hakukuwa na muda mwingine wowote ule wa kuliweka wazi hili swala. Hakukuwa na muda mwingine wowote ule.
Okay. Sasa nisikize kitu kimoja. Hii nataka nikufundishe. Sawa? Nakufundisha jambo. Nataka urudi pale ndani kwenye kikao. Ukanushe maneno yako, useme nilivuta bange, sio mimi mwenye hiyo mimba. Naomba uniokoe mimi sasa hivi. Sawa? Hii nakufundisha. Nivishe nguo mwanangu.
Baba, hata kama nikikanusha, hata kama nikienda hapo ndani sasa hivi na nikakataa kwamba ujauzito sio wangu, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Alafu siku zote mzee wangu, unyonge utabaki kuwa ni dhambi tu. Ni mara 10 tu yale makande kwenye amani kuliko kuila kuku vitani.
Mwanangu, hata hayo makande kwenye amani kama hayajaiva huwezi kuyatafuna. Hapa mimi unanilisha makande ambayo hayajaiva, mimi kibogoyo.
Mzee wangu, siwezi kuikana damu yangu. Siwezi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kwangu mwanangu, hii hali nashindwa kufahamu kwa sababu kama nilivyokuhadisia chanzo cha matatizo ya kaka yako, na sasa hili tatizo limejitokeza ni mara ya pili, lakini bado ananiweka kwenye changamoto. Anasema anaenda kupumzika, baadaye atatupa hatima ya ndoa yake. Sintofahamu hapa hatima hiyo ipi? Ndoa basi ataendeleza ndoa ama atafanyaje?
Sasa baba, wewe hapo umeshindwa kumuelewa kwenye lipi?
Maana ni misili ya fumbo, hakuniweka wazi kwamba jibu nilisubiri, maana yake nimekaa njia panda, sijui nipite kushoto ama kulia.
Kiupande wangu baba, mimi naona ondoa shaka. Kwa hizo changamoto ambazo alizopitia mpaka amefikia kulazwa, sio amefikia hajitambui. Nadhani yule ni mkubwa na akili zake timamu. Nina uhakika kwa kuwa kaenda tu kulifikiria hilo swala ni jinsi gani ataivunja ndoa yake. Wala usiwe na wasiwasi, yule ni mtu mzima.
Sawa.
Basi sasa tusubiri afanye maamuzi yake.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Samofi, nini tena unachokifanya? Unajua unaleta dharau. Kwa sababu kikao kiko kimoja kule. Wewe na ukaja ukiweka kikao kingine.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana. Maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kutezekera bana. Umbambamba mwingi uzungu situshauama.
Hey, jamani, nataka wote mtoke huko ndani haraka, alafu mje hapa mnitajie rangi ya mbeleko yangu niliyobeba.
Ilikuwa ni ya blue au ilikuwa ni ya kijani au ni ya zambarau na si kitu kingine.
Mume wangu, kuna nini? Mbona hivyo?
Kwa nini mnatoka nyie? Mwana yuko wapi?
Sasa ba mdogo una hasira hiyo, mwana atatokaje lakini? Hebu tuambie, kwani kumetokea nini kwenye kikao huko?
Kweli babangu, mjaribu kupunguza hasira kidogo, mwanne yuko ndani.
Mwana yuko ndani. Jamani, hivi huyu mwanne ni kweli ametoka katika viuno vyangu? Mke wangu huyu mwanne ametoka kwenye viuno vyangu au huyu mtoto ulipewa hospitali tulimuokota? Viuno vyangu vinaweza vikatua mtoto mpumbavu kiasi hicho?
Mume wangu, haya ni mambo ya kifamilia. Kwa nini unaongea unabwatuka, watu wote wanakusikiliza wewe? Eh? Hebu tuelezee kilichotokea huko ulikotoka ili tuelewane. Unafikiri nini kitasawazisha hapa?
Hivi huyu mwanne anawezaje kwenda kupewa mimba na mtoto wa hasimu wangu?
Mume wangu, usifanye hivyo mama, usifanye hivyo, sawa?
Jamani, ina maana mwanne amekosa kitu cha kunizeesha mapema mpaka anifanyie balaa kubwa la namna hii? Mbona mie nyongo yangu ndogo siliwezi ili jamani, siliwezi ya Rabbi.
Mume wangu, hili jambo ni la kifamilia. Kama ni la kifamilia, huyu binti katutia aibu sisi sote, sio wewe peke yako. Hakuna sababu ya kuendelea kubwata. Sijui unanielewa?
Sibwati, isipokuwa ninachokifanya natoa kiungulia kisije kikanipa mhaho nikapata vidonda vya tumbo. Hakuna hata mmoja hapa na uwezo wa kunipeleka India. Ninavyokaa na inyongo inaweza ikapasuka katika moyo wangu.
Ba mdogo, sauti kidogo. Angalia majirani wanachungulia wale madirishani mwao. Hebu naomba ili swala punguza jazba, alafu tuone tunafanyaje.
Kweli babangu, mjaribu kufikiria hilo.
Kelele tena wewe usitaki hasira za mwanne zikamia kwako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kile kilichokuwa kinaendelea cha mwanne wewe unakijua, alafu umekaa kimya, alafu unaongea.
Bamwanne, mimi na wewe ni wazazi.
Sawa, sisi ni wazazi, lakini watu faida acha waipate. Usijibu jibu. Unakeka manywele watu waliokufa huko Misri, Uturuki. Wapi? Kwenye vita ni wapi pale? Kwenye vita mke wangu ni wapi? Ukraine.
Sio dharau hizo. Mambo mengine Samofi unajitakia wewe mwenyewe.
Samahani mwenyekiti, na ndio maana nilikuomba tutoke tuongee, lakini nikakusimamisha kidogo. Nilikuwa nataka kuongea na huyu kijana wangu. Nilikuwa nataka tujenge tena hoja ili turudi tena ndani kwenye kikao, akanusha yale maneno, kwa sababu anapokubali hii kesi inakuwa ngumu kwangu mimi. Wewe aseme tu kwamba mimi nilivuta mibange nikajikuta nalopoka lopoka, nahisi inaweza ikawa nzuri au
Ni kweli alichokifanya ni sio kizuri, kwa sababu ilitakiwa akatae katae kwanza. Hii direct amekubali kwamba mimba ni ya kwangu, mimi ndio nilimtia mimba yule binti wa Mkojani. Hapo dogo amekosea. Kiukweli amekuingiza matatani. Kiukweli anakuvua nguo. Itakiwa akatae katae. Sio tutosikilize wakoje. Angalia misikio yake kwanza. Misikio utafikiri ni kama vile lione kwanza. Si limelelewaje kwa? Unampa pressure babako. Hey, misikio kama upawa. Huyo mamake kamzaliwa chooni huyo. Wewe unampa shida babako, unampa pressure. Kwanza familia gani ile? Pale umeingia mkenge. Ile familia ni shida tupu ile. Yaani familia ile imekuwa peleka nyenye. Hey, wewe mtoto vipi? Alafu nikwambie kweli Samofi. Mimi hapa silipwi. Naona bwana, mimi kama mwenyekiti silipwi. Mimi napata posho tujue. Sana sana kulipwa kwangu labda mtumevu za viwanja za serikali. Naona bwana hiyo kidogo afadhali. Naweza kupata posho. Lakini msinisumbue. Mnaacha vikao kule. Mnakuja kwa vikao vingine. Bwana naomba tuheshimiane lakini.
sasa na kuheshimu mwenyekiti wangu.
Tuheshimiane. Hey!
Sijui mwenyekiti unatuwekaje katika mazingira, kujaribu tu kutafuta amani, tuendelee kuishi kwa amani kama zamani.
Hayo umeyataka wewe mwenyewe. Na yule bwana amesema kabisa akija hapa, akiondoka akirudi, ni shida itakukuteni. Cha msingi ni kuvunja kikao. Nyie nendeni, naona bwana, mimi nitamtafuta yule bwana tuweke sawa, mambo yaende sawa. Naona bora nikute mimi kuliko akute nyinyi. Si umesikia nilivyotamka pale? Kwamba naenda lakini nikirudi ama zenu ama zangu.
Ila mimi mwenyekiti, yani kama ni dhamira yangu mimi, kesi naomba tuimalize leo leo, ikiwezekana tuimalize leo. Mimi sitaki kuishi tena kwa mazonge mazonge namna hiyo. Mwenyekiti wangu,
Ndio tulie sasa. Tulie, shusha pumzi utulie, hili swali litaisha tu. Wala usio na wasiwasi. Hili swali litaisha tu.
nitakushukuru.
Mume wangu, binti yetu ameshatuvua nguo kwa kitendo alichokifanya, lakini sioni kama kuna sababu ya kuendelea kupiga kelele huko nje na kuwapa watu faida.
Kama faida mke wangu watu tayari washaipata. Tena umeipata kipindi kile alivyokataa kuolewa. Usialikataa kuolewa hapo. Akawapa watu faida na ni bora ya hayo kuliko haya. Haya ndo makubwa mno jamani.
Ni kweli na hayo yalishatokea, lakini pia ilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini kwenye hili tunaweza tukalikabili kimya kimya.
Sasa wewe wakati unanishauri tulifanye kimya kimya, wao hawawezi kulifanya kimya kimya. Hata hilo la mwanzo wao ndo waliotoka mguu mosi mguu pili kusambaza habari mpaka tukalifikisha serikalini. Sasa hapo ukimya ni wa nini mke wangu? Eh?
Nisikilize. Sawa, wacha wafanye wao, lakini sio wewe. Hivi huoni mpaka sasa hivi wewe unaonekana una busara? Ili tunaliweza na unaweza kulitatua kibusara vile vile.
Hivyo mimi naonekana mstaarabu kwenye jamii.
Sio kama una busara mume wangu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Baba, mimi naona kuanzia kule tunatembea tu, alafu mpaka muda huu sijui kama tunaenda wapi.
Chandeni, siku zote wahenga wamesema kwamba kila mchuma janga hula na ndugu zake. Sawa, huu sio wakati wa kuojana tena. Wewe unataka unifuate mimi, si ndio? Twende.
Hapo kidogo umeongea vitu vinaniingia katika akili yangu, kwa sababu katika nchi hii ukitoa uongozi wa juu, mimi ndo nafata mtu mwenye akili Tanzania nzima, katika watu si bilioni 6, mie niko hapa hapa kwenye ngazi za juu kwenye akili. Hivyo basi mie kitu cha msingi ninachokiona ni kutulia, alafu nitengeneze dawa yao vizuri. Yaani haliwezi kupita wima hili. Dawa yao iko jikoni na nitaipika kutumia karafuu, nitaikamulia marimao pamoja na pilipili na nitaipa jina, itakuwa inaitwa sotojo binda binda.
Sawa. Na hayo ndio maamuzi ya mtu mwenye akili kubwa. Sijui umeelewa mume wangu. Mimi naamini wewe ni mwanaume mwenye akili kubwa sana.
Ila swala la mwanne liko pale pale, lazima nimuonyeshe ukenge. Yani hey.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana. Maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kutezekera bana. Umbambamba mwingi uzungu si tushauama. Ro, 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 ro. Ro, yo, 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 yo.
Oya mdogo wangu.
Niambie bro baba.
Mimi naona hapa sielewelewe askari yangu. Yule mwenyekiti yule mimi naona yani simuelewi kabisa, simuelewi. Unajua familia yetu si ishatuchezewa chezewa kimeyausha, unajua. Afu mwenyekiti naona kama analeta lingisho na kitumbo tumbo chake yule. Oya wewe, mimi bado nusu nitoe bisibisi nimtie kwenye tumbo lake bwana, wewe tula.
Yaani huwezi kuamini bro, katika mtu mimi ndiye mind leo. Wa kwanza mwenyekiti. Mwenyekiti tumepeleka kesi alafu anaonekana kabisa ana bezi upande mmoja. Sijui umenielewa? Wa pili ule dogo Chandimu. Chandimu alikuwa mwanangu alafu mwisho wa siku anakuja kuleta mieyusho. Sijui umenielewa? Mimi nimemind.
Wewe unajua ushakuwa una akili sasa hivi. Yaani wewe sasa upo timu yangu mimi na timu ya Mkojani babako. Na naelewa vizuri. Achana na yule kakako Kianda yule.
Mwaruvanda.
Yule ajifanya mlokole simpende mimi, anampinga sana ankali ujue. Ndio unaelewa vizuri. Sasa hapa mwanangu, sisi tushakuwa watu wazima, sisi wanaume, ili swala tulivalia njuga tuatie disiplini wale wote.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Chandeni, hali ya hewa imekusha chafuka na wewe umeichafua. Si unanisoma vizuri? Ingia ndani utulie. Sitaki tena nimesikia umeenda kuonana na yule msichana.
Sawa baba, nimekuelewa.
Kunielewa jambo lingine na kufuata maagizo yangu jambo lingine. Sawa? Umekwisha yakoroga. Na ukiendelea kuyakoroga utayanywa mwenyewe.
Sawa baba, nimekuelewa. Siwezi kufanya kitu chochote nje na utashi wako.
Ingia ndani. Ndio mwenyekiti. Ehe.
Kwa hiyo umekushapata njia nyingine ya kufanya? Haya, nipe maelekezo. Sawa.
Mwanne, kulia kwa sasa hakukusaidii chochote. We cha msingi hapa nyamaza, ili ujue hata baba akikuita unamjibu vipi, kuliko unavyoendelea kujilizaliza hapa.
Dakendi, nilitegemea utanipa moyo, lakini ndo unazidi kunitisha, naogopa.
Ulitakiwa kuyafikiria hayo kwanza. Wewe unajua fika familia hizi mbili jinsi zilivyo, na bado kaenda kuchukua muzi wako uliochukua bila kujali matokeo yake atakuwaje huko mbele.
Lakini dada, mimi nilitokea kumpenda Chandimu.
Sawa, naye katokea kukupa mimba na sasa unahangaika nayo. Hivi unadhani yeye anahangaika kama unavyohangaika wewe sasa hivi hapa? Au unadhani atapata shida kama unazozipata wewe? Mwanne.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Lakini naomba unisaidie. Na sio kuniambia maneno ya kunikatisha tamaa.
Ulitakiwa kuniomba kabla hujaenda kwa huyo mpuuzi wako huyo, sawa? Kukusaidia kwa sasa. Sijui. Ila Mwanne, aje nikwambie kitu. Hakitobadilika chochote, wewe utabaki kuwa mtoto wa Mkojani tu. Hilo likae akilini mwako, sawa?
Baba samani, una nafasi kidogo tuzungumze?
Nafasi sina, lakini kazi huvunjwa na kazi. Unaweza ukazungumza na kusikiza.
Asante mzee. Babangu, najua Mwanne ameshafanya kosa. Lakini mimi nafikiri kosa pia ni sehemu pia ya faida kwetu sisi. Unaonaje kwamba tatizo hili lisiwe ndio muda mwafaka wa wewe mzee wangu kumaliza tofauti zenu kule baina yako wewe na familia ya Samofi kule?
Na unajua wewe katika vijana wangu ambao wana busara, niliamini wana akili, nikawa nawashirikisha katika miradi yangu tofauti tofauti, kusimamia biashara zangu, watu ambao wanaweza kunishauri everything. Lakini katika hili liache kama lilivyo. Mimi ndo nachagua nani nikae naye, nizungumze naye, nani nisikae naye, si mtu mwingine.
Lakini babangu kipenzi, mimi nafikiri haya yote yameshatokea. Unajua, mimi nazungumza hivi kwa sababu Mwanne tayari ni mjamzito, na mtoto akizaliwa babangu lazima atakuwa na pande mbili tu, pande yetu na pande ile kule. We huoni kabisa kwamba huu ndio wakati wa nyinyi kumaliza tofauti zenu? Wakati mwingine babangu, ni Mungu ameleta hii neema ili kuondoa maugomvi. Mzee wangu.
Yaani mwanne kupewa mimba ya kihuni ni neema. Mwanne amepata mimba ya kihuni ni neema. Alafu hili jambo mbona wewe alikuhusu? Sio kila kitu lazima utie mdomo, vingine unakaa kimya. Ndio maana Diamond Platnumz ameimba acha yapite, mengine yakupite tu. Unajitetea mdomo kama Zuena. Vipi? Hili alikuhusu mzee? Alafu yani hakuna kazi rahisi kama kukaa kimya. Ni moja ya kazi ambayo haitumii nguvu yoyote.
Sawa mzee wangu, naomba nisamee mzee wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa babangu, naomba unisamee. Nimekuelewa mzee wangu.
Mwanangu, afadhali hata ulivyokuja mwanangu. Hapa nilipo moyo wangu ulikuwa umehama kabisa kifoni mwangu. Vipi, uko salama?
Yaani mimi ndo sikutegemea kabisa kama atarudi hata bila kosa.
Kwa kweli, maana ile familia haina hata dogo.
Hebu salama mama, lakini huko mambo yanazidi kuwa mabaya na sijui itakuwaje mbele ya safari.
Lakini mwanangu, wewe hukuona kwamba sisi na wale hatuna maelewano sawa sawa? Hukufikiria kabisa kama unaweza kuongeza matatizo?
Machandimu, nakuomba tuongee faragha kidogo.
Haya, nakuja, maana wewe mwanao ameshatuweka roho juu kama mkungu wa ndizi vile jamani. Ah.
Alafu hapa huyu nani huyu? Yule maskini maskini yule nani yule? Asompenda mjomba.
Samofi.
Samofi mimi simjui jina. Yule tadili naye mwenyewe mjomba. Alafu avianta mbuzi mbuzi hao wote mimi nadili nao mwenyewe. Unajua hii swala tujipakulie si manyama. Unajua babako anapenda sifa. Babako anapenda sifa kuliko kula ujue. Babako unaweza kumwekea hapa manyama hivi sijui weke kila kitu anachopenda yeye, akiwa na njaa mwekee hapa sifa. Yeye anawahi sifa. Chakula hataki. Kwa hapo ndo pa kujimegea upo shogangu.
Sawa bro. Lakini hapo kwenye swala la discipline, ni nani haswa tunamtia discipline?
Mdogo wangu wewe, maswali yatakuwa mengi leo utanifuragiza. Kwanza nishakwambia kauli zangu mimi kinda
kanda.
Sasa na wewe ilikuwaje mpaka ukaenda kukubali vitu kama hivyo? Mbona wanaume wenzio wanakataa?
Wewe Shu, ushasema wanaume wengine. Hao wanaume wengine watabaki kuwa wanaume wengine tu. Alafu mimi nitabaki kuwa mimi kama mimi. Hao ni maamuzi yangu ambayo nimechukua, nimeona ambayo yako sahihi.
Umenisikia Machandimu? Hali ndio kama hivyo unavyoisikia. Yaani kwa lugha nyingine ni kama tumejaribu kuzima moto kwa kutumia mafuta ya petroli. Tumezidi kuuchochea.
Mwenzangu, sasa tutafanyaje kwa sasa? Haya, niambie umefikiria nini?
Labda cha kufanya labda ni tujaribu sisi kuwa wapole, kwa sababu kila nyanja inaonekana kabisa kwamba sisi ndio wakosefu. Umeelewa? Na kuna mazingira mengine kwamba yeye ameshika mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Mke wangu.
Sawa, hilo limeeleweka. Lakini wewe ndio ulikuwa kwenye hicho kikao, unajua namna alivyolipokea. Najua kabisa utakuwa kuna kitu umefikiria cha kufanya, ndio nataka kukusikia.
Machandimu, mimi ningekuwa nishajua cha kufanya nisingekuita hapa. Nimekuita hapa ili kujaribu kuomba ushauri wako. Tunafanyaje?
Mimi nadhani hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kukaa naye na kuongea naye. Na hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kutatua tatizo.
Ni kweli hiyo ni njia sahihi, lakini hiyo ni ngumu sana. Kwa sababu namjua kabisa yule, kukaa chini na mimi na yeye tukaongea swala hili ni gumu. Yaani amini hilo, hawezi kukubali.
Pengine ungejaribu kurudi tena kwa mwenyekiti na ukamshawishi aweke kikao kingine maalum, maana hapo mwanzo hakikuwa kikao cha jambo hili.
Hilo jambo zuri kidogo.
Sijamaliza. Halafu inaonekana Mkojani anaelewana sana na Fidisela.
Ndio.
Kwa nini usimuite ukazungumza naye, akaenda kumuita akazungumzia jambo hili?
Okay, sawa. Kuna kitu umeniongezea kipya ambacho nilikuwa sina. Nikuelewa.
Asa Mwanne, utalia mpaka saa ngapi mdogo wangu eh? Nyamaza basi. Ah.
Sasa unataka nishangilie wakati kila mmoja ananiona mimi kama mgeni katika hii familia.
Hayo ndio matokeo ya makosa yako mdogo wangu. Kila mmoja mundani anakunyanyapaa.
Sio kumnyanyapaa. Yaani kifupi hatumjui.
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni on Wasafi TV.